Kabla hatujawakosoa kwa mwingine kukataliwa na mwingine, ila wote walijua kuna kwenda mbele za Mungu, na tunapokwenda mbele za Mungu lazima tuende na nini? Hilo ninampongeza Adamu na mke wake. Kwa hiyo wazazi, tuna jambo la kujifunza. Ni kweli Adamu na mke wake wameanguka, wako kwenye ulimwengu wa dhambi, lakini watoto wao wakiwa wamejitegemea bila kusukumwa. Hatuoni mahali ambapo Adamu anafoka nenda kanisani. Kaini na Abili, wenda ulikuwa ni mfumo na mtindo wao wa maisha, kuja mbele za Bwana sio mikono mitupu. Maana walijua ibada inakamilishwa na matoleo. Naomba nirudie vizuri hili. Ibada inakamilishwa na nini wapendwa? Ninarudia, ibada inakamilishwa, sio kuhitimishwa. Inakamilishwa na matoleo. Kwa hiyo mjiandae siku za Jumatano na nini, sijui Bwana atawavuvia, ila nenda unafahamu hili kwenye maisha yako. Ibada inakamilishwa na nini? Na matoleo. Narudia, haihitimishwi na matoleo, inakamilishwa na matoleo. Kwa hiyo mchungaji, tuna challenge kubwa. Utaratibu wetu wa ibada za siku ya Sabato na nini na kadhalika, kwa habari ya matoleo, saa zingine tunakamata tu mtu mzee Mfungo utatusaidia somo la sadaka, ila hapo usome. Anakuja mzee wa watu, macho hayaoni, anaanza kutafuta mwanga. Jamani, samahani, macho yangu kidogo. Mpaka kule watu wanakereka, alafu ile connection ya kimungu anayoitaka na ibada ya matoleo inapotea, na shetani anatoka na shangilia. Kwa hiyo nilijifunza, mwalimu wangu mmoja alikuwa anatufundisha kuhubiri, aliongea neno hili, mimi nilijiongeza, sema unapoandaa hubiri, ombea fungu, ombea kichwa cha somo, ombea paragraph, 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 iombee kila paragraph. Na kutoka hapo ndipo nikajifunza, hata nikipewa kusoma taarifa ya shule ya Sabato, ninaomba kana kwamba ninakwenda kuhubiri effort. Hata nikipewa ukuziaji, maandalizi yake ni kama naenda effort ya wiki 3. Na baada ya hapo hilo somo hamna anayelisahau. Kila mtu atasema, yani leo somo la ukuziaji. Sasa ibada ya matoleo ndiyo inakamilisha ibada. Ndio maana hawa vijana wawili wanapokwenda mbele za Mungu hawaendi mikono mitupu. Wanaenda na wanajua ibada mbele za Mungu. Sio kwa mchunga, mbele za Mungu inakamilishwa na sadaka. Nisiliseme hilo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atawasaidia na Roho wake Mtakatifu, mtalipata kila mmoja kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Sasa hawa vijana wameenda kwenye ibada, wako sahihi kabisa. Na jambo la pili, wameenda na matoleo, wako sahihi kabisa. Na jambo la tatu, Mungu akaja kujumuika nao kwenye ibada, sahihi kabisa. Wenda walianza kwa kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu kwa kuwahifadhi wazazi wao licha ya kuwa wametenda dhambi. Wenda walianza kwa maombi.
Sasa ilipofika saa ya kuikamilisha ibada, Mungu anisaidie kuliweka hili vizuri. Namuomba hapa kimoyomoyo Mungu asaidie hili lieleweke hata kwa telepathy. Telepathy ni ndio hao wajanja wajanja wa duniani wamechukua teknolojia wakaibadilisha badilisha ili wapate hela, wakatengeneza haya masimu. Lakini telepathy ni teknolojia ambayo Mungu aliweka ndani ya mwanadamu, anaweza kuwasiliana na mwanadamu mwenzake bila kuongea na wakaelewana. Hayo naomba Mungu na wewe uelewe kwa jina la Yesu. Wakaja mbele za Bwana na sadaka. Wanapohitimisha, Mungu anatoa comment kwa ibada yao siku ile. Hakutoa comment kwenye maombi, kutoa comment kwenye nyimbo, vile vile kama Yesu alivyofanya siku ile hekaluni. Kwenye sadaka, maana ndiyo inayokamilisha, sio kuhitimisha, ndiyo inayokamilisha ibada. Kasema, nimekubali ya kwako, ya kwako nimeikataa. Sasa katika ibada hii ya matoleo ya jana, leo na kesho, wewe utajua utakachopanda nacho kwa mwaka huu kwa kumshukuru Mungu. Utaondoka ataongea nini? Hiyo sio yangu. Ndio maana niliwaambia sio habari ya magoli yaliyowekwa na CTF. Hii unakamilisha ibada ya mambo yako na Mungu wako unayotaka kutendee katika madhabahu ya nyumbani mwako. Unakamilishaje ibada yako ya mwaka? Mataifa dunia wana madhabahu za kidunia na za kitaifa. Hata wiki iliyopita kuna madhabahu moja ya kitaifa imefanyika, ila watu pastor hawakujua. Hata nchi inayo, na wanakwenda kufanya hizo ibada ili mambo yao yaende. Sisi wacha Mungu tunaotakiwa kuudhihirisha ufalme wa Mungu ulioko ndani yetu. Nisikilize vizuri. Yesu alisema ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Sasa pastor, na nazini umo umo. Siku ukifa dhambini ndio umepotea. Lakini as long as unaishi, unapumua, uko hai, uko ndani yako. Unasubiri kuwa applied, kuwa extended. Sasa turudi hapa. Vijana hawa shida ilikuwa wapi? Mungu ana baada ya kuikubali sadaka ya Habili na kuikataa sadaka ya Kaini, ndipo maandiko yanasemaje? Ndipo Kaini akajawa ghadhabu na uso wake ukakunjamana, akachukia even to why I attended the worship. Akachukia kwa kiwango cha kujuta kuhudhuria ile ibada. Hapa nahitaji tuelewane kwa makini kuelewa maana iliyofichwa hapa. Mpaka Mungu anamuuliza Kaini, mbona uso wako umekunjamana? Kwa nini? Mungu anamwambia ukitenda vema hutapata kibali. Jambo namba moja. Kwa nini nyuso zetu zimekunjamana? Hiyo ni tamathali za semi. Kwa nini inaonekana kana kwamba tuna hasira, tuna chuki na huyu Mungu, tuna hasira naye? Tukifunguliwa leo ikatokea Mungu ni mwanadamu unayelingana naye, kuna watu hapa wangekuwa wanashinda nyumbani mwake kumnyoosha. Nilikuomba mwaka uliopita, mwaka huu umenyamaza kimya, unataka nife. Sasa Mungu anamuuliza Kaini, mbona uso wako umekunjamana?
Mbona huna amani? Mbona umenikunjia sura? Shida sio mimi, shida hujatenda vema. Ni kweli umeleta sadaka, mimi siangalii wingi wala uchache, naangalia ukamilifu. Hey. Ukamilifu, utimilifu. Anamwambia Kaini, mbona uso wako umekunjamana? Hili ni jambo la kwanza. Maana yake nisipokuwa natenda kwa ukamilifu, at the end of the day nitakunja sura tu, nitakuwa na maelezo ya kujitetea dhidi ya udhaifu wangu tu. Tumetoa sana. Yani nitakuwa na kichaka cha kujifichia tu. Kwa nini? Imekataliwa, haijakubaliwa, haijakubaliwa. Na kwa nini haijakubaliwa? Na unajua kitu kisicho kamili na ambacho hakijakubaliwa sio Mungu peke yake anayekijua, hata wewe uliyekipeleka. Kwa hiyo unapotoka hapa, nafsi inakushtaki, umefanya lakini kwa ujanja. Kwa hiyo zinakuja consequences na unasema sura imekunjamana, hauna amani. Huwa naona wahubiri na wanaosimama hapo mbele wanavyotafuta tabasamu kwa Wasabato na Wakristo. Wapendwa, mbona hamtabasamu? Hebu tupunge mkono, sema amina. Jamani, tuseme kwa nguvu, amina yangu, amina ya watu walioko hapa ni chache kuliko ninayoisikia. Yaani mpaka mhubiri afanye harambee ya amina, ndipo nasikia amen. Kwa nini watu hawa hawana raha na hii ibada na Mungu wao? Kila mtu ana lake, yani kila mtu ana jambo linalomtesa, linalomuumiza na kadhalika. Anekari huenda ni kanisani hapo, ni kusengenyana na kadhalika. Kwa hiyo akiwa mbele ya Mungu rejected, amekataliwa, hana raha, hana muunganiko huo, amenyimwa, hana kibali, hana raha. Halafu mwambie jamani, Bwana asifiwe. Kwa lipi? Kwa lipi? Haleluya nini? Haleluya, mimi nawaza mmalize ibada. Yaani sikilizeni niwaambie. Hapa ndipo tunapata wale watu ambao ikifika saa 6 kamili pastor wanaangalia saa. Huyu mchungaji naye bwana, wachungaji wa siku hizi hawa. Kwa nini hana kibali? Ila kwa yule ambaye ana muunganiko, ana njaa nalo. Sisemi wala kupongeza watu wanaohubiri nje ya muda. Ila ukiwa ni mtu ambaye umeunganika na hapo, kuna saa unatamani hata hilo hubiri lisiishe. Kuna saa unatamani hata ikifika siku ya Sabato, unaona ikianza kwenda saa 12, unatamani irudi saa 6. Maana una sasa jamani tunarudi tena kule. Lakini una kibali. Wamalize haraka niingie kwenye michongo yangu bwana. Maana sasa unajua akija kwenye baraza la kanisa analeta agenda kabisa. Pastor, tunaomba wahudumu mwe mnawaambia muda, waambiwe saa iwekwe pale. Na hawa ndio ambao ikifika mhubiri amepitiliza wanatoka nje. Angalia huu ujasiri. Yesu akamwambia Yuda, msiri wangu ndiye ameniinulia kisigino. Ujasiri wa kuondoka wakati linanenwa neno la Mungu. Pastor. Nimesema sitetei wanaohubiri mpaka kupita muda wa kawaida, ila hata kutoka nje nao ni ujasiri. Nini? Una kibali. Jambo la pili na la mwisho, baada ya Kaini kukosa kibali, aliondoka mbele za Bwana, akaenda mahali ambako anaweza kupata kibali, na akamwalika na ndugu yake, twende bwana huku. Nisikilizeni, Kwa nini tunatangatanga na kutafuta huko kwa kina fulani maji Pastor, sikiza nikwambie, wanayo. Nyosha mkono au usinyoshe. Yapo maji, yapo. Mimi nilienda kwenye duka moja nikayaona chupa ya lita 1.5 imeandikwa inuka, lingine simalizi. Maana yake ni nini? Huyu mama hapa hana kibali, kwa hiyo ameenda uwandani, maana hapa kibali hana. Angekuwa na kibali, Bwana angemkubali na angepata kama ilivyokuwa Habili. Sasa anatoka. Kwa hiyo hizi tangatanga za kwenda kwa bibi anayejua hiki na kadhalika ni kwa sababu mbele ya Bwana hatuna kibali. Na Mungu anamhubiri Kaini, anamwambia ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko nayo inakutamani, iko inakuotea mlangoni, inakutamani. Ndio maana tunaenda huko. Nimejifunza jambo hili mchungaji wangu. Leo akitokea mwanaume au mwanamke akawaambia Wakristo nina kitabu chenye majibu yenu yote, Biblia imekosa wadau. Haina wadau. Yaani kabisa, maana tunaishi kana kwamba Biblia haina chochote kutuhusu. I say, ninaona kama shetani anakaribia kufanikiwa kwenye huo mkakati. Yaani kuona kama Biblia ipo tu, ni mazoea, ni ya watoto kukadiria mafungu. Sisi tunaishi hivyo. Why? Hatuko interested na haya mambo, maana ndivyo tunavyoendelea kupoteza kibali, tunapoteza. Kwa hiyo tunaona vitu fulani, tunaenda uwandani, kwenye idea za uwandani, kwenye mambo ya kiuwandani, ndio tunateremkia huko, maana ndio yana soothe mioyo yetu, Wajita wanasema kutereresia. Sasa Kiswahili chake kimenikosa. Yaani yana mioyo inakuwa safi kabisa. Aki anasema hili ndio neno sasa. Hii ndio hivi sasa. Na kadhalika. Lakini akija kwenye ibada zetu zimepoa poa, yani hamna kibali hapa. Na ndio maana niliwahi kuambia siku moja, lengo kubwa pia la sadaka ni kutupatia kibali, sio baraka. Baraka ni huko, ni marupurupu ya baadaye, ila lengo la sadaka ni wewe upate kibali machoni pa nani? Hilo ndilo lengo. Sasa tumewapanga panga sana, toa ubarikiwe. Unatoa huoni baraka, unawanyika tu hawa wachungaji na tai zao, kazi ni kupiga debe na mafungu makali ya kutolea. Mnanipiga roba mimi, mnaniibia, sema Bwana. Naam, ninyi na taifa lote mmelaaniwa kwa laana. Unakimbia hapa ili kuepuka laana, unatoa. Baada ya hapo msisimuko umeisha, unaendelea na mazoea. Na hiyo ndio tabia imefanya leo zaka inashuka, kesho inapanda. Ikija kajuma kananika, zaka kanapanda. Akija nini inashuka, inaendelea kama. Kwa nini? Kwa sababu ya hii misisimko. Tukija tukatishiwa inapanda, msisimko ukisha unaondoka. Lakini kama tungeelewa tunatoa ili tupate kibali machoni pa Mungu, ili Mungu akubali maisha yetu. Mungu alipoikubali sadaka ya Habili, maana yake aliyakubali maisha ya Habili, aliyakubali, aliyatakabali na tayari kwa kuyabariki. Kwa hiyo Habili chochote atakachoenda kukifanya ana kibali, hakuna wa kumzuia, maana ana kibali cha Mungu, ana declaration ya Mungu. Wewe hakuna atakayekugusa, umebarikiwa. Una kibali cha kufanya biashara, una kibali kwenye mashamba, una kibali kazini, una kibali. Hili ndilo lengo la sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kaini alipokosa kibali akamwambia ndugu yake twende uwandani, na ndugu yake naye akaenda akamuua. Sasa usiseme kwa ilikuwaje? Mungu alikuwa na mipango yake. Maana baadaye kwenye Waebrania Mungu tena anahubiri hubiri lingine kwamba damu ya Kaini ilikuwa lazima imwagike ili ije kuwa compared, ije kufananishiwa na damu ya Kristo.
Damu, maisha ya mtoaji mwaminifu yanafananishwa na maisha ya Kristo. Ndio ukisoma katika Waebrania sura ya 10 nasema, na Yesu mjumbe wa agano na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Kaini. Maana yake maisha ya Mkristo mcha Mungu mtoaji yananena mema. Matoleo yake yananena. Hayatanena tu, yani yatanena kwenye biashara zako. Nini kinachonena? Kibali. Amebarikiwa, ana kibali. Yani kila mahali utakapoingia amebarikiwa, ana kibali. Ndio lile Yoshua anaambiwa usiende kulia wala kushoto, ndipo utakapofanikiwa na kusitawi. Kuna maneno mawili hapo, kufanikiwa na kusitawi. Fungu la 7 na fungu la 8 la Yoshua sura ya kwanza, ndipo utakapofanikiwa, na fungu la 8 nasema ndipo utakapoifanikisha ndio njia yako na kusitawi. Kwa hiyo unaweza ukafanikiwa ila usisitawi.